Sasa tunaangalia magazeti yaliyotufikia hapa mezani kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2015. Tukiingia katika uchambuzi, tunao magazeti mawili ya michezo na magazeti naona yamesheheni kwa siku ya leo ya habari nzito nzito, ikiwa ni magazeti matano hivi. Na tukianza na gazeti la Championi, habari kuu hapa ni Mkude akinikisha mzungu hamtaki kikosini. Kopunovic awa mbogo apiga mateke chupa. Habari nyingine katika ukurasa huu ni Pluijm amleta Coutinho mwingine Yanga. Uongozi Yanga wamuunga mkono Rage na Uhuru kutua Yanga. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion, habari hapa ni kwamba bangi unga vyadhibitiwa Mkwakwani. Jezi namba 25 Nuksi Mkwakwani. Kocha Mgambo anasema bado Yanga SC. Hii ni kufuatia kipigo walichokipata Simba juzi. Basi kocha anasema bado Yanga. Mziki wa Okwi wazimika Tanga, ajitetea. Na habari inayoshika nafasi ya pili katika ukurasa huu ni Ukawa wazima Tanga, wakubali yaishe uwanjani. Tukiingia katika ukurasa wa tatu wa Champion ni kwamba ni ile habari inayoendelea kutoka ukurasa wa kwanza kumhusu Jonas Mkude. Wanasema ni mchezaji mzuri, lakini kuna vitu anatakiwa kubadilika, hasa kuzingatia muda. Habari inayoshika nafasi ya pili kwa umuhimu katika ukurasa huu wa tatu ni Pluijm abadili mfumo aiue Mgambo JKT. Na tukiwa katika kauli hiyo hiyo ya Pluijm ni kwamba amleta Coutinho mwingine Yanga SC. Uhuru Suleiman kutua Yanga. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion, ambapo habari kuu hapa ni tutawapwelepweta. Lugha nzito hii, tutawapwelepweta. Suarez adai yuko kamili, Bale aamka usingizini. Na kuna habari kuhusiana na mechi ya FC Barcelona versus Real Madrid itakayochezwa katika uwanja wa Camp Nou saa 5 usiku. Alichofanya Messi kwa Man City ni udhalilishaji. Na Pele mgeni rasmi Liverpool versus Manchester United. Tunachana na gazeti la Champion na kulivuta karibu gazeti la Mwana Spoti, ambapo habari kuu hapa ni Yanga yazuia tiketi ya ndege ya Simba. Na habari inayochukua nafasi ya pili kwa umuhimu katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Mwanaspoti ni klabu za ligi kuu England kugawana mastaa wa Madrid, na Di Maria amuumiza kichwa Van Gaal. Na kuna pia taarifa za ligi ya mabingwa ikiwa ni ratiba ya robo fainali. Tukiingia katika hapo juu kwenye ukurasa huo ni kwamba Yanga wanasema Shaman amerogwa. Tukiingia katika ukurasa wa pili, habari kuu hapa ni Yanga yazuia tiketi ya ndege ya Simba, na Shime anasema Yanga msiwacheke Simba, subirini. Mwananchi Queens wagoma, na Domayo sasa ruksa dakika 90. Huyu ni ule mchezaji wa Azam FC Frank Domayo. Kuna habari picha katika kurasa hizi za pili na za tatu, yani kuna picha kuu hapa inayomwonyesha kocha wa Yanga Hans Pluijm akipatiwa huduma ya kwanza baada ya kujigonga kwenye chuma katika pambano lao la ligi kuu ya Vodacom dhidi ya Kagera Sugar. Tukienda katika dakika 90, habari kuu hapa ni du, kumbe Tegeta alikuwa majanga, na Yanga wanasema haiwezekani, Shaman si bure. Dilunga ambeba Telela Yanga. Mgosi aishusha Simba. Ingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwana Spoti, habari kuu hapa ni Hakunaga. Dunia yampigia magoti Messi, aivuruga City. Na pembeni hapo kuna kama historia au profile ya Lionel Messi tokea kuzaliwa kwake na mambo mengine mengi yanayomhusu. Tunaachana na magazeti ya michezo na sasa tunapata habari nzito nzito, tukianza na gazeti la Mtanzania. Wanasema spika amzuia Zitto na silaha bandia za watoto marufuku. Kuna habari picha inaonyesha mwendesha pikipiki akiwa amewapakia wanafunzi wa shule ya msingi Kitunda juzi kwa staili maarufu ya mshikaki. Wanaonekana hapo wanafunzi takriban wanne hivi pamoja na yeye dereva. Ni hatari kwa namna moja. Dereva mwenyewe hana helmet wala picha zenye wala wanafunzi wenyewe hawana helmet. Wasomi wachambua Ukawa. Tukiingia katika ukurasa wa pili, habari kuu hapa ni Kangi Lugola ajisalimisha kwa Magembe na silaha bandia za watoto wa marufuku Julai mwaka huu. Mabasi ya gongana 7 wafariki dunia. Guninita anasema no, Guninita kulishitaki gazeti la MCT. Mkapa aponda uteuzi wa viongozi. Na katika ukurasa wa tatu, ukurasa wa nne ni wasomi waichambua Ukawa na spika amzuia Zitto Kabwe. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania, ni habari za michezo, ambapo habari kuu hapa ni Pluijm ataka mataji manne Yanga na Goran ashangaa kiwango kibovu cha wachezaji wake. Vita ya kushuka daraja ni zaidi ya ubingwa Vodacom Premier League. Na habari picha ni mshambuliaji wa Simba Emmanuel Okwi akiwania mpira na beki wa Mgambo JKT Ramadhan Malima wakati wa mchezo uliofanyika uwanja wa Mkwakwani Tanga juzi. Lionel Messi amchanganya Pep Guardiola na Christina Brown aibiwa pete ya milioni 450. Tunachukua gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu hapa ni Ukawa wavutana majimbo manne Dar es Salaam, na kuna ramani inaonyesha majimbo yenyewe ikiwa ni majimbo yote ya Dar es Salaam, na huku anaonyesha ni wapi au ni wapi panapotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa katika safu ya Ukawa. Chama cha ACT cha mwandalia Zitto makazi. Na habari inayofuata ambayo ni ya muhimu katika ukurasa huu ni kwamba MCT yaangukia serikali mswada wa habari.